Michezo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo kwenye bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato ya matumizi na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2019/20. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena kwenye bunge lako tukufu tukiwa wenye afya na uzima. Nashukuru pia kwa kuijalia nchi yetu kubaki katika hali ya amani na utulivu. Aidha, sina budi kushukuru wewe binafsi na waheshimiwa wabunge wote pamoja na Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano mzuri mnaonipa unaniwezesha kutekeleza kikamilifu majukumu niliyokabidhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii pia kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kuniamini nisimamie sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo na kufuatilia kwa karibu maendeleo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kwa ushirikiano ambao imeendelea kutoa kwa wizara yangu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, mbunge wa Kigoma Kaskazini, na makamu wake Mheshimiwa Juma Selemani Nkamia, mbunge wa Chemba. Kamati hii ilijadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2019/20 tarehe 29 Machi 2019 na kuyapitisha kwa kauli moja. Wizara yangu itazingatia ushauri uliotolewa na kamati katika utekelezaji wa bajeti ya wizara ya mwaka 2019/20. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wabunge wote waliojiunga na bunge lako tukufu au kurejea bungeni, wengi wakiwa katika sura tofauti kichama. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kyela kwa imani, upendo, uelewa na ushirikiano mkubwa wanaonipa ambao umeniwezesha kutekeleza majukumu yangu kijimbo na kitaifa kwa mafanikio makubwa. Kupitia bunge lako tukufu, naomba niwahakikishie wanakyela kuwa tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha jimbo linaendelea kupiga hatua za uhakika za maendeleo na kutatua changamoto zinazoibuka. Aidha, naishukuru familia yangu kwa upendo na ushirikiano inayonipa ambao umeniwezesha nyakati zote kutekeleza majukumu yangu kwa ari, weledi na ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, sina budi kuwashukuru kwa dhati viongozi wenzangu katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, mbunge naibu waziri, Bi Susan Paul Mlawi, katibu mkuu wa wizara, na Bwana Nicholas Benjamin William, naibu katibu mkuu. Niwashukuru pia wakurugenzi, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa vitengo, wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara na watumishi wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano wanaonipa pamoja na kutekeleza kikamilifu majukumu yao kwa kujituma, tija na ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii imeandaliwa kwa kuzingatia maudhui ya hotuba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2018/19 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2019/2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mapitio ya utekelezaji wa majukumu kwa kipindi cha mwaka 2018/19, nianze na makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018/19 wizara ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 77 804 elfu kutokana na vyanzo mbalimbali. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 650 zilipangwa kukusanywa kutokana na viingilio katika viwanja vya Taifa na Uhuru, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi milioni 392 726,058 sawa na asilimia 60 zilikusanywa. Aidha, shilingi milioni 369 2,000 zilipangwa kukusanywa kutokana na malipo ya usajili wa magazeti na majarida, ukodishaji wa ukumbi wa mikutano katika idara ya habari Maelezo, pamoja na mauzo ya vitambulisho vya waandishi wa habari na picha mbalimbali za viongozi wa kitaifa, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi milioni 127,347,929 sawa na asilimia 35 ya lengo zilikusanywa. Kwa upande wa chuo cha maendeleo ya michezo Malya, chuo hicho kilipanga kukusanya shilingi milioni 58,800,000 ikiwa ni maduhuli yatokanayo na ada za wanafunzi. Hadi Machi 2019 chuo kilikusanya shilingi milioni 249,731,110 sawa na asilimia 425 ya lengo. Kuonyeshwa mubashara kwa mechi za mpira wa miguu kupitia televisheni na programu tumizi ni apps za simu za mkononi ni sehemu ya sababu za kutofikiwa ipasavyo kwa malengo ya makusanyo ya maduhuli yatokanayo na shughuli za michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa taasisi saba zilizo chini ya wizara, kiasi kilichokadiriwa kukusanywa ni jumla ya shilingi bilioni 32 milioni 761 620 elfu, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi bilioni 14 milioni 376 803 elfu 454 zilikusanywa sawa na asilimia 44 ya lengo la mwaka. Kuongezeka kwa ushindani katika biashara za huduma za utangazaji electronic media ikiwemo magazeti yani print media, kutokana na kasi ya ukuaji wa teknolojia katika sekta ya habari, hususan matumizi ya mitandao ya kijamii katika utoaji wa matangazo, na baadhi ya wadau wa sanaa, filamu na michezo kutojitokeza ipasavyo kujisajili na kutambulika kisheria ni baadhi ya sababu zilizoathiri ukusanyaji wa mapato. Wizara inaendelea kutoa elimu kuhusu manufaa ya kujisajili kwa kushirikiana na wadau. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018/19 wizara iliidhinishiwa shilingi bilioni 33 milioni 349 675 elfu, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 28 milioni 649 675 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida zikijumuisha mishahara shilingi bilioni 15 milioni 253 265 elfu na matumizi mengineyo shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu. Miradi ya maendeleo iliidhinishiwa shilingi bilioni 8 milioni 700. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi mwezi Machi mwaka huu wizara ilipokea shilingi bilioni 20 milioni 333 690 elfu 478 ambayo ni sawa na asilimia 61 ya bajeti yote. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 159 784 elfu 478 ni matumizi ya kawaida ambayo ni sawa na asilimia 62, ambapo shilingi bilioni 10 milioni 92 123 elfu 378 ni mishahara sawa na asilimia 66, na shilingi bilioni 5 milioni 67 661 elfu 100 ni matumizi mengineyo sawa na asilimia 54. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, kiasi kilichopokelewa ni shilingi bilioni 5 milioni 173 906 elfu sawa na asilimia 59 ya kiasi kilichopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 2018/19, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 2018/19 hadi mwezi Machi imeelezewa kwa kina kisekta katika sehemu ya 3.2 ukurasa wa 11 hadi 62 katika kitabu cha hotuba yangu. Kwa muhtasari, naomba kutoa taarifa hiyo kama ifuatavyo. Sekta ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu ya sekta ya habari ni pamoja na kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003, sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 na kuisemea serikali kwa kutumia njia anuai, Kuhusu utekelezaji wa sera, mikakati na shughuli mbalimbali za kuwaletea wananchi maendeleo. Utekelezaji wa majukumu ni kama ifuatavyo. A, jumla ya mikutano 7 na wanahabari kwa ajili ya kuwajulisha wananchi kuhusu utekelezaji au ufafanuzi wa shughuli za serikali ilifanyika. B, vipindi 17 vya tunatekeleza vilivyohusisha mawaziri wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa wizara, taasisi viliratibiwa na kurushwa hewani kupitia TBC1. Vipindi hivi hutoa fursa kwa viongozi hao kuelezea umma kuhusu utekelezaji wa sera na mikakati ya serikali katika maeneo yao pamoja na fursa zilizopo. Che, kikao kazi kilichohusisha maafisa habari na mawasiliano serikalini 350 kiratibiwa na kufanyika Machi 2019 jijini Mwanza. Kikao hiki kililenga kuwanoa na kuwakumbusha wajibu wao wa kuhakikisha wananchi wanapata haki yao ya kupata habari kwa haraka na kwa usahihi. D, jumla ya magazeti mapya 7 yalipewa leseni na leseni kwa magazeti 59 zilihuishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 hadi kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019. Aidha, tangu kuanza kutekelezwa kwa sheria hii mwaka 2017 magazeti 216 yamesajiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC lilianza maandalizi ya ujenzi wa makao makuu yake jijini Dodoma kwa kukamilisha michoro ya jengo. Aidha, mkataba wa ukarabati wa studio za redio na televisheni jijini Dodoma kwa lengo la kuziimarisha ili kuendana na mahitaji ya sasa ulisainiwa tarehe 4 Machi mwaka huu. Majukumu mengine yaliyotekelezwa na shirika hilo ni pamoja na kwanza, kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii, Mamlaka ya Hifadhi ya Bonde la Ngorongoro NTAA, Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Kamisheni ya Utalii Zanzibar na Bodi ya Filamu Tanzania TFB. Ilianzishwa chaneli ya utalii Tanzania Safari Channel iliyozinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 15 Disemba mwaka jana. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na taasisi wadau kwa mchango wao katika uanzishwaji na uendeshaji wa channel hii. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa jumla kuitazama channel hii inayoonekana bure kupitia visimbuzi mbalimbali ili kujionea vivutio vyetu vya utalii ukiwemo utalii wa kiutamaduni na kiasili na vile vile kuchukua hatua ya kuvitembelea. B, kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika kupitia bajeti ya maendeleo ya TBC, usikivu umeongezeka kutoka wilaya 87 mwaka 2017 ambayo ni asilimia 54 hadi wilaya 102 ambayo ni asilimia 63 kufikia mwezi Machi mwaka huu. Mpango uliopo ni kuhakikisha usikivu wa redio unafikia wilaya 117 ili tufikie asilimia 73 katika mwaka ujao wa fedha. Aidha, ukarabati wa studio za kuhifadhi kumbukumbu za waasisi wa harakati za ukombozi kusini mwa bara la Afrika ulikamilika kwa kufunga vifaa na mitambo itakayotumika katika kubadilisha na kuhifadhi taarifa zote zilizoko katika maktaba ya redio katika mfumo wa kidijiti, yani digital archiving. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kupitia kamati ya maudhui iliendesha semina za kuhamasisha utengenezaji na uzalishaji wa maudhui ya ndani yanayozingatia maadili, mila na desturi za Mtanzania kwa wadau wa utangazaji, wahariri na watayarishaji, yani wasimamizi, na vipindi vya redio na televisheni katika mikoa ya Dar es Salaam, Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Mara, Mbeya, Mwanza, Njombe, Shinyanga, Tabora, Rukwa, Ruvuma, Songwe na Simiyu. Jumla ya wadau 184 kutoka kanda ya nyanda za juu kusini na 91 kutoka kanda ya ziwa walishiriki. Aidha, elimu juu ya kanuni za maudhui mitandaoni, redioni na kwenye televisheni ilitolewa mwezi Agosti 2018 kwa wasanii na waandaaji wa maudhui ya filamu na muziki 100. Vile vile semina hizi zilitolewa kwa vituo vya utangazaji vya redio Na television katika mikoa ya Dodoma, Kigoma, Singida na Tabora mwezi Januari mwaka huu, ambapo waandishi na wanahabari wakiwemo watangazaji, wasimamizi wa vipindi na waandaji wa vipindi 27 walishiriki. Mheshimiwa Naibu Spika, vituo 6 vya televisheni, 15 vya redio na vituo 72 vinavyotoa huduma za maudhui mtandaoni vilipewa leseni katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019. Hadi Machi 2019, idadi ya vituo vya redio nchini ilikuwa 163, television ni 36 na idadi ya waliojisajili kutoa huduma za maudhui mtandaoni ilikuwa ni 274. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya magazeti ya serikali TSN iliendelea kutumia soko la Afrika Mashariki kwa kuuza magazeti ya Habari Leo na Daily News nchini Kenya na Rwanda. Aidha, mtambo mpya wa uchapaji wa kibiashara uliwasili na kazi ya kukarabati jengo ambalo mtambo utafungwa ipo kwenye hatua za mwisho. Uzinduzi wa mtambo huu utakaotoa huduma za uchapaji ikiwemo vitabu, majarida, taarifa, vipeperushi, shajara na mabango unatarajiwa kufanyika kabla ya mwezi Juni mwaka huu. Sekta ya utamaduni. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya maendeleo ya utamaduni inahusisha kuenzi, kulinda, kuhifadhi na kuweka kumbukumbu za urithi wa utamaduni ikiwa ni pamoja na historia, mila, desturi, sanaa, lugha na maadili na uzalendo. Majukumu yaliyotekelezwa katika sekta hii ni pamoja na yafuatayo. Moja, utafiti wa lugha, mila na desturi za makundi makuu manne ya kilugha kwa jamii zenye wazungumzaji wachache ulifanyika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara. B, ukusanyaji na uchambuzi wa taarifa na takwimu za maeneo ya kihistoria, utamaduni, mila na desturi ulifanyika kwa mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Manyara, Mbeya, Morogoro, Mara, Mtwara, Mwanza, Njombe, Pwani, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe na Tanga. Che, katika hatua za kukuza na kuendeleza Kiswahili kitaifa na kimataifa, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeandaa rasimu ya awali ya hati ya makubaliano ya ushirikiano MOU na mwongozo kwa ajili ya nchi zenye uhitaji wa wataalamu wa kufundisha Kiswahili. Aidha, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na taasisi zinazohusika na lugha ya Kiswahili za BAKITA, BAKIZA, TATAKI na vyuo vikuu nchini inaandaa mwongozo na vitabu kwa ajili ya nchi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ni mratibu wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika yenye jukumu la kubaini, kukusanya na kuhifadhi kumbukumbu kuhusu harakati za ukombozi wa bara hili. Kumbukumbu hizo ni pamoja na vifaa, maeneo, majengo, nyaraka, mahandaki, maelezo, sare, silaha na magari na kumbukumbu nyingine zilizotumika wakati wa harakati za kuikomboa bara hili la Afrika. Aidha, taifa letu lilipewa jukumu hili na Umoja wa Afrika mwaka 2011 kutokana na kuwa kiongozi, ngome imara kwa kuongoza mapambano ya harakati za kulikomboa bara la Afrika. Katika kutekeleza programu hii, hatua mbalimbali zilichukuliwa kama ifuatavyo. Kwanza, maeneo 94 yaliyotumika wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika yalibainishwa kwa lengo la kukarabatiwa ili yatumike kama vivutio vya utalii vya kiutamaduni na kuhifadhi urithi wa ukombozi. Aidha, vifaa na nyaraka mbalimbali 6782 kuhusu historia ya ukombozi wa bara la Afrika vilibainishwa na kukusanywa kwa lengo la kuhifadhiwa kwa njia ya kidijiti na kuwekwa katika makumbusho ya historia ya ukombozi wa Afrika itakayojengwa jijini Dar es Salaam. B, ukarabati wa jengo lililopo jijini Dar es Salaam lililokuwa likitumiwa na kamati ya ukombozi ya bara la Afrika kwa takriban miaka 30 umeendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kujitawala nchi za Kiafrika ziliendelea kutumia vitabu vya historia vilivyoandikwa na wale wale waliotutawala. Hali hii imesababisha michango ya baadhi ya mashujaa wetu wa harakati za ukombozi kwa makusudi kutoakisiwa na kutothaminiwa kabisa katika historia yetu. Mathalan, shujaa Leti Hema wa Wanyaturu, Mwanamama aliyesimama kidete kuzuia utawala wa Kijerumani kwa zaidi ya miaka 3 kwa kutumia makundi ya nyuki yaliyouma wazungu tu na kuwazuia Wajerumani wasikaribie kilima cha Ng'ongo Ipembe na maeneo yaliyokizunguka sasa Singida mjini. Hata alipouawa na Wajerumani baada ya kusalitiwa, wakoloni hao hawakuridhika, waliamua kukata kichwa chake na kukipeleka Ujerumani kwa uchunguzi wa kina ili kubaini kama alikuwa na uwezo maalum kibiolojia wa kufundisha wadudu wenye ubongo mdogo kama nyuki kuwashambulia wazungu tu, na muujiza aliowaonesha alipokutana nao kwa mazungumzo yaliyovunjika kwa kukaa juu ya ncha kali ya mkuki badala ya kigoda cha kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, shujaa huyu pamoja na mashujaa wengine wengi wa harakati za ukombozi kama vile Mtemi Isike wa Tabora aliyepigana na Wajerumani kwa zaidi ya miaka 4 na hatimaye kuzidiwa nguvu na kujinyonga, na Nduna Nkomanile wa Wangoni, mwanamama mwingine aliyepambana kishupavu dhidi ya Wajerumani na kuuawa, hawajaandikwa wala mchango wao kuthaminiwa katika historia ya nchi yetu iliyoandikwa na wazungu. Mbali na kufufua kampeni ya kurejesha fuvu la shujaa Leti na mashujaa wengine, wizara itasimamia kampeni ya kuhimiza watafiti wetu kuandika upya historia ya ukombozi wa nchi yetu na Afrika kwa ujumla, ili kuwezesha wanafunzi na vijana wetu kusoma historia yetu ambayo haijapotoshwa kwa makusudi, na hivyo kuwajengea moyo wa uzalendo, utaifa, mshikamano, umoja na upendo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi nyingi kwa wadau wa programu hii, wakiwemo waheshimiwa wabunge ambao wanaunga mkono juhudi za kuhifadhi historia ya ukombozi wa bara la Afrika kwa kubuni miradi mbalimbali, hususan ujenzi wa makumbusho katika maeneo yaliyotumiwa na wapigania uhuru kutoka nchi za kusini mwa Afrika. Nianze na wewe mwenyewe nianze na Mheshimiwa Spika na halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwa wazo la kuanzisha mpango wa kujenga Kongwa Freedom Fighters Memorial Park. Aidha, nampongeza pia mbunge wa Tunduru Kaskazini Mheshimiwa Mhandisi Ramo Matala Makani kwa jitihada za kuendeleza eneo lililotumiwa na wapigania uhuru wa Frelimo kutoka Msumbiji kwa kuandaa maadhimisho ya siku ya Tunduru Masonya, yani Tunduru Masonya Day, yatakayofanyika mwezi Julai mwaka huu. Natoa wito kwa waheshimiwa wabunge wengine ambao na maeneo yaliyotumiwa na wapigania uhuru katika majimbo yao waendelee kubuni miradi mbalimbali ya kuyaendeleza na kuyahifadhi kwa ajili ya kukuza utalii wa kiukombozi na wa kiutamaduni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA lenye jukumu la kuratibu na kusimamia matumizi ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili nchini, hatua zifuatazo zilichukuliwa. Jumla ya vipindi 564 vya redio na televisheni vilivyolenga kuelimisha umma kuhusu matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili pamoja na fursa za lugha hiyo viliandaliwa. Pili, vitabu 45 vya kiada na ziada vilipitiwa na kupewa ithibati na huduma ya tafsiri na ukalimani ilitolewa wakati wa mkutano wa Bunge la Afrika jijini Kigali, Rwanda tarehe 18 hadi tarehe 3 Novemba mwaka jana. Aidha, nyaraka 1293 za mashirika, kampuni na taasisi za serikali na zisizo za serikali zilitafsiriwa. Matini za maneno milioni 1.5 zilizotokana na vitabu vya waandishi nguli wa riwaya na siasa ziliandaliwa na kupakiwa kwenye seva ya Kongoo la Kiswahili. Aidha, vituo vinne vinavyofundisha Kiswahili kwa wageni vilipewa vyeti vya utambuzi. Nne, zoezi la kusajili wataalamu wa Kiswahili katika kanzidata ya wataalamu hao tulioianzisha iliendelea, zoezi liliendelea ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 jumla ya wataalamu 624, wanaume 284 na wanawake 340 walisajiliwa. Aidha, mafunzo ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni yalitolewa kwa wataalamu hao katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya na Mwanza, na mipango ya kufikia mikoa mingine inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa wito kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili kote nchini kujisajili katika kanzidata hii ili wanufaike na fursa zake ikiwemo ukalimani na kufundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni.
Hivi sasa tuna maombi kutoka nchi nyingi za ndani na nje ya bara la Afrika yanayohitaji walimu wa Kiswahili kwa ngazi mbalimbali za masomo. Kama nilivyoeleza awali, kwa sasa tunakamilisha mwongozo wa ufundishaji wa Kiswahili kwa ngazi mbalimbali na zoezi hili ni shirikishi. Sekta ya maendeleo ya sanaa. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu ya sekta hii ni pamoja na kusimamia maendeleo ya shughuli za sanaa, filamu na ubunifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Septemba mwaka huu Tanzania itakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki inaitwa Jama Fest, linalohusu kuhifadhi, kulinda, kuendeleza na kutangaza urithi wa utamaduni, sanaa na ubunifu pamoja na shughuli za filamu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maandalizi yanaendelea kupitia kamati ya kitaifa na kikanda. Kauli mbiu ya tamasha hili ni uanuwai wa kiutamaduni, msingi wa utangamano wa kikanda, maendeleo ya kiuchumi na kushamiri kwa utalii, au kwa Kiingereza cultural diversity, a key driver to regional integration, economic growth and promotion of tourism. Mheshimiwa Naibu Spika, tamasha hili litahusisha shughuli mbalimbali yakiwemo matembezi ya shamra shamra za ngoma, carnival na maleba, mavazi yanayotoa fursa kwa kila nchi mwanachama kuonesha utajiri wake wa utamaduni, maonesho na biashara ya bidhaa mbalimbali za kiutamaduni na sanaa, kongamano na warsha kuhusu utamaduni, maonesho na mashindano ya filamu, michezo ya jadi na watoto, na maonesho na soko la vyakula vya asili, mavazi na ulimbwende. Zaidi ya washiriki 1200 kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watakuwepo na washiriki na wanunuzi zaidi ya 100,000 tunawatarajia katika shamra shamra hizo. Nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge kuhamasisha wadau mbalimbali wakiwemo wajasiriamali na wanautamaduni katika maeneo yao kushiriki katika tamasha hili ili kutangaza na kuuza kazi zao pamoja na kuanzisha mitandao muhimu ya kibiashara itakayoimarisha masoko ya kazi zao ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, kampeni ya uzalendo na utaifa iliyobeba kauli mbiu Kiswahili utashi wetu uhai wetu, ikiwa na lengo la kuenzi na kusisitiza matumizi sahihi na fasaha ya lugha adhimu ya Kiswahili pamoja na kuhamasisha uzalendo, ilifanyika na kufikia kilele chake tarehe 8 Disemba mwaka jana jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, majukumu yaliyotekelezwa ni pamoja na kuhakiki kazi za muziki 342 na kuzipa idhini ya kutumika. Aidha, usajili na utoaji wa vibali vya kuendeshea shughuli za sanaa kwa wasanii na wadau wa sanaa wapatao 1084 Tanzania bara ulifanyika. Kupitia mradi wa utambuzi wa wasanii wa sanaa za ufundi Tanzania, yani TASIP, takribani wasanii wa sanaa za ufundi wapatao 6,000 kutoka halmashauri za wilaya ya Kinondoni na Ubungo mkoani Dar es Salaam wametambuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri kwa wasanii na wadau wa sanaa 2638 kutoka maeneo mbalimbali nchini katika masuala ya masoko ya kazi za sanaa, uendeshaji wa matukio, utafutaji fedha kwa vikundi na taasisi pamoja na masuala ya usajili na vibali ulitolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, Bodi ya Filamu Tanzania yenye jukumu la kusimamia shughuli za filamu nchini ikiwemo utayarishaji, uhakiki na usambazaji wa bidhaa za filamu ilitoa vibali 121 vya utayarishaji wa picha jongevu ambapo 22 ni kwa waombaji kutoka ndani ya nchi na 99 kutoka nje ya nchi. Aidha, jumla ya filamu DVD hizo 961 zilihakikiwa na kupangiwa madaraja ambapo 821 ni za Kitanzania na 140 ni kutoka nje ya nchi. Majukumu mengine yaliyotekelezwa ni jumla ya maeneo 317 yasiyokuwa rasmi ya kusambazia na kuonyeshea filamu na picha jongevu yalibainishwa katika mikoa ya Songwe, Manyara na Tanga kwa lengo ya kuyarasimisha na kupanua wigo wa soko la bidhaa za filamu nchini. B, ukaguzi wa majumba ya sinema jijini Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Arusha ulifanyika, na kufuatia ukaguzi huo majumba rasmi ya uoneshaji wa filamu na picha jongevu Tanzania yamefikia 11, ambapo 7 yako Dar es Salaam, mengine yapo Tanga, mawili yako Arusha na moja lingine liko Mwanza. Che, mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau wa filamu wa kuzalisha kazi bora kwa kuzingatia weledi yaliendeshwa katika mikoa ya Manyara, katika mkoa wa Manyara wadau walikuwa 104, mkoa wa Songwe wadau 215 na mkoa wa Tanga wadau 260. Aidha, mafunzo hayo yaliendeshwa pia mkoani Morogoro kwa viongozi wa Shirikisho la Filamu Tanzania TAF, bodi ya shirikisho hilo na vyama vyake 11 vinavyojishughulisha na masuala ya filamu itolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia tangazo la wizara la kupitia upya mikataba mibovu walioingia baadhi ya wasanii na hivyo kuathiri kipato chao, kamati ya kupitia mikataba ya wadau kwa filamu iliundwa na kuchambua mikataba 11 iliyowasilishwa. Baadhi ya kampuni zimethibitisha kuwalipa wahusika viwango vya kuridhisha na zingine zimeingia kwenye makubaliano maalum na kamati kuongeza malipo kwa viwango mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni za Pan African Enterprises Limited na Ivory Iringa zimeshaingiza kwenye akaunti maalum shilingi milioni 30 kwa kazi alizotekeleza marehemu Amri Athmani King Majuto kimkataba. Aidha, kampuni ya Azam SSB imeandaa malipo ya ziada ya shilingi milioni 20 na kampuni ya Tanform ya Arusha shilingi milioni 15 ambayo yatawasilishwa kwa msimamizi wa mirathi ya marehemu King Majuto. Vile vile baadhi ya kampuni ikiwemo Nilkanth Salt Limited zimejiwekea utaratibu wa kuridhisha wa mawasiliano ya moja kwa moja na familia ya King Majuto. B, kampuni ya Steps Entertainment imeshamkabidhi mama wa marehemu Steven Kanumba malipo ya ziada ya shilingi milioni 15 na kampuni hiyo imeahidi kushirikiana naye kuandaa filamu ya maisha ya mwanaye. Che, kampuni ya Steps Entertainment tayari imemlipa msanii Sikujua Mbwewe shilingi milioni 6,750,000 kutokana na kusambazwa kwa filamu yake ijulikanayo kwa jina la Utu Wangu bila ridhaa yake, na filamu hiyo amerejeshewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli orodha ni refu ikizingatiwa kwamba hatua zingine za kuondoa manunguniko katika tasnia zinafanyika kupitia Chama cha Hatimiliki Tanzania, yani COSOTA, ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kinafanya kazi kwa karibu na taasisi zote za sanaa za wizara yangu. Migogoro iliyotatuliwa na COSOTA ni pamoja na Akim Igembe kumlipa Anna Joseph shilingi milioni 6 kwa kuwahisha sokoni filamu yake Naina, jina yake Naina, bila ruhusa yake. Maki Ben International imemlipa Jenista Raymond Mao dola za Marekani 1500 kwa kuingiza mtandaoni filamu yake Perfect White bila kibali chake, na mwanamuziki Peter Msechu ameilipa bendi kongwe ya muziki wa dansi hapa nchini Atomic Jazz Band ya Tanga shilingi milioni 1 kwa kukarabati na kuimba wimbo wao wa Tanzania Yetu bila ruhusa yao. Aidha, kamati ya kupitia mikataba bado haijafikia maridhiano na kampuni 7 zifuatazo. Kwa kazi za marehemu King Majuto, kampuni za Freedom Film Production, Afsa Furniture, Sterling Surfactant Limited, Al Riyami Production, Al Abdiz Entertainment na Tigo. B, kazi za marehemu Steven Kanumba, kampuni ya Star Times, na Che, kwa kazi za Wastara Juma, kampuni ya KZG Services Limited. Nimezitaja kwamba tunazifuatilia bado. Nazihimiza kampuni hizi zifikie makubaliano na kamati mapema iwezekanavyo bila kulazimika kuzipeleka mahakamani. Na wahimiza vile vile wadau wote wa sanaa kuhakikisha hawaingii mikataba hovyo hovyo bila ushauri wa kisheria. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wajumbe wa kamati hii kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya kwa kujitolea na kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA yenye jukumu la kutoa mafunzo ya sanaa na utamaduni katika ngazi ya astashahada na stashahada ilidaiwa wanachuo 251, wanaume 199 na wanawake 52. Aidha, jumla ya wanachuo 118, wanaume 96 na wanawake 22 walihitimu mafunzo ya kozi ngazi ya stashahada na wanachuo 105 Wanaume 90 na wanawake 15 walihitimu mafunzo ya muda mfupi. Aidha, mitaala ya kozi zinazotolewa na TASUBA ilihuishwa ili kuendana na mahitaji kama inavyoonekana katika aya ya 85 ukurasa wa 49 wa kitabu changu cha hotuba. Sekta ya maendeleo ya michezo, Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu yafuatayo yatekelezwa katika sekta hii. Kwanza, maandalizi ya mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 AFCON U17 yanayofanyika nchini tarehe 14 mpaka 28 Aprili yaliendelea kufanyika, ikiwemo kukarabati miundombinu ya viwanja vya Taifa na Uhuru vitakavyotumika katika mashindano hayo. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa uwanja wa michezo mkoani Dodoma yaliendelea kwa kushirikiana na kamati maalum iliyoundwa na Rais. Vile vile ujenzi wa uwanja wa baseball na softball kwa ufadhili wa shirika maendeleo ya Japan JICA ulikamilika na kuzinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 Disemba mwaka jana. B, Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kimeendelea kutoa mafunzo ya michezo ya muda mrefu ambapo idadi ya wanafunzi waliodahiliwa mwaka 2018 ilifikia 141, wanaume 110 na wanawake 31, ikilinganishwa na wanafunzi 125, wanaume 94 na wanawake 31 waliodahiliwa mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hiki taifa letu limepata mafanikio makubwa katika michezo mbalimbali kama ifuatavyo. Timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars imefuzu kushiriki fainali za kombe la mataifa barani Afrika AFCON nchini Misri mwezi Juni mwaka huu baada ya kushindwa kufuzu kuingia kwenye hatua hiyo kwa zaidi ya miaka 39. B, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefuzu kushiriki mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa vijana wenye umri wa miaka chini ya miaka 17 AFCON U17 yanayofanyika nchini mwezi huu. Pamoja na kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza vibaya katika michezo miwili ya kwanza. Timu ya riadha iliyoshiriki mashindano ya Nagai City Marathon yaliyofanyika nchini Japan mwezi Oktoba mwaka jana ilishinda medali 7, dhahabu 4, shaba 2, fedha 1. Bi Madina Idi wa Arusha aliibuka mchezaji bora wa kike barani Afrika katika mashindano ya gofu ya wanawake ya Afrika iliyofanyika mwezi Agosti 2018 nchini Ghana. Timu ya Olimpiki maalum Special Olympics ilishinda jumla ya medali 15 katika mashindano ya riadha na mpira wa wavu yaliyofanyika Abu Dhabi, Falme za Kiarabu mwezi Machi mwaka huu. Kati ya medali hizo, dhahabu tulipata 12, fedha 1 na shaba 2. Na timu ya wanawake ya mpira wa miguu Kilimanjaro Queens ilishinda mashindano ya CECAFA yaliyofanyika mwezi Julai mwaka jana nchini Rwanda kwa mara ya pili mfululizo. Aidha, timu hiyo iliibuka bingwa wa mashindano ya Afrika Mashariki yaliyofanyika jijini Bujumbura, Burundi mwezi Agosti mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia mabadiliko makubwa yaliyosimamiwa na wizara katika ngumi za kulipwa nchini, imeundwa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Chombo hiki kipya cha kusimamia mchezo huo kimeweza katika muda mfupi kuleta mafanikio makubwa katika ndondi za kulipwa kama ifuatavyo. Naomba nilieleze Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, Fadhili Majiha alimtwanga Lothiwa Nemushungwa wa Afrika Kusini na kuchukua mkanda wa WBA Pan African Bantamweight, mchezo uliofanyika Gauteng, Afrika Kusini tarehe 20 Julai mwaka jana. Hassan Mwakinyo alimpiga bingwa wa Uingereza wa uzito wa Super Welter Sam Wigington kwa TKO katika mzunguko wa pili Birmingham, Uingereza tarehe 8 Septemba mwaka jana. Twaha Kasim Rubah aka Twaha Kiduku alimchapa Sharifu Kasongo wa DRC na kutoa mkanda wa UBO Africa Super Welterweight katika mchezo uliofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 26 Septemba mwaka jana. Bruno Melchiori aka Vifua Viwili alimnyuka Joshua English wa Australia katika uzito wa super fedha katika pambano lililofanyika New South Wales huko huko Australia tarehe 13 Oktoba 2018. Tano, Idi Pialali alimdunda Wilson Masumba wa Malawi na kutoa mkanda wa UBO Africa Welterweight kwa TKO katika mzunguko wa tano jijini Dar es Salaam tarehe 26 Januari 2019 mwaka huu. Sita, Bruno Melchiori aka Vifua Viwili alimchana chana Joel Bunka wa Australia Na kutwaa mkanda wa IBF Pan African Super Featherweight Window Australia tarehe 9 Machi mwaka huu. Na Hassan Mwakinyo alimkunguta Sergio Gonzalez wa Nicaragua kwa KO katika mzunguko wa 5 katika mchezo uliofanyika jijini Nairobi, Kenya tarehe 13 Machi 2019. Na Idi Mkwela alimchakaza Nicholas Mwangi wa uzito wa super lightweight nyumbani kwao Kenya kwa TKO katika mzunguko wa pili jijini Nairobi tarehe 23 Machi 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati wanamichezo wote nchini kwa kupeperusha vyema bendera ya taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na hivyo kuitangaza na kuiletea heshima kubwa nchi yetu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake thabiti na hatua anazochukua kuimarisha michezo nchini. Nimshukuru pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri Mkuu kwa kuipa wizara yangu ushirikiano mkubwa na msaada katika kuendeleza michezo nchini. Pia niwapongeze Watanzania kwa hamasa na uzalendo wanaoonyesha kwa timu zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, baraza lilisajili vyama 14, vilabu 165, vituo vya michezo 11 na mawakala au wakuzaji wa michezo 23. Na vile vile iliratibu mashindano ya mashindano au vyama vya michezo mbalimbali. Changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyofikiwa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka 2018/19, pia zijitokeza changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni pamoja na kuendelea kutozingatiwa kwa nidhamu kwa baadhi ya wasanii katika uendeshaji wa kazi zao na taarifa za upotoshaji zinazotolewa na baadhi ya vyombo vya habari na maudhui hasi mitandaoni. Hatua mbalimbali zichukuliwe ili kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo, ikiwemo kutoa elimu kupitia vyombo vya habari na pale ilipobidi hatua za kisheria zichukuliwe ili kuhakikisha jamii haiendelei kupotoshwa. Mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2019/20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2019/20 wizara itaendelea kuratibu na kusimamia maendeleo ya sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo na taasisi zake, ambapo majukumu mbalimbali yamepangwa kutekelezwa kama ifuatavyo. Kuhusu sekta ya habari kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau itaendelea kuimarisha chaneli ya utalii Tanzania Safari Channel, kuimarisha usikivu wa TBC katika maeneo yenye usikivu hafifu pamoja na kuboresha studio za radio na televisheni. Aidha, ujenzi wa jengo la TBC la utangazaji jijini Dodoma utaendelea. Kwa upande wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN, kampuni hiyo itaanza uchapishaji wa kibiashara baada ya kukamilika kufungwa kwa mtambo wao mpya wa kisasa pamoja na kuimarisha ubora wa bidhaa zake. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itaendelea kuhamasisha utengenezaji na uzalishaji wa maudhui ya ndani yanayozingatia maadili, mila na desturi za Mtanzania, kuendelea kutoa elimu juu ya kanuni za maudhui mitandaoni na kanuni za maudhui redioni na kwenye televisheni na kuchukua hatua pale ukiukwaji wa kanuni unapotokea. Sekta ya maendeleo ya michezo, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA litaendelea kutoa elimu kuhusu matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili, kusajili wataalamu wa Kiswahili katika kazi data iliyoanzishwa, kutoa ithibati ya vitabu na kusajili taasisi na vituo vinavyofundisha Kiswahili kwa wageni. Aidha, baraza litatoa huduma ya tafsiri na ukalimani kwa wadau mbali mbali. Sekta ya maendeleo ya sanaa, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaratibu na kuendesha tamasha niliyosema la Jamafest la Afrika Mashariki, kufanya utafiti wa ala za muziki wa asili zilizo hatarini kupotea na kuendelea kuwajengea uwezo wasanii wetu na wadau wa sanaa. Aidha, bodi ya filamu itahakiki kupanga katika madaraja na kutoa vibali kwa kazi za filamu na picha jongevu, kuwajengea uwezo wadau wa filamu, kutoa ithibati na uendeshaji wa shughuli za picha jongevu na kuendesha operation dhidi ya kazi za filamu zinazoingia sokoni bila kufuata utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Sanaa la Taifa litaendelea kuibua na kukuza vipaji vya sanaa, kuimarisha masoko ya kazi za sanaa, kuitangaza serikali Kuitangaza sekta ya sekta ya sanaa ndani na nje ya nchi pamoja na kuimarisha mifumo ya utoaji taarifa na huduma. Aidha, kwa kushirikiana na kampuni ya Clouds Media International, vijana kwa wazee wenye vipaji mbalimbali watahamasishwa washiriki katika mashindano ya kuibua vipaji vyao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, East Africa's Got Talent, yatakayofanyika nchini kuanzia mwezi Mei mwaka huu. Vile vile Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA itaendelea kutoa mafunzo ya sanaa na utamaduni. Sekta ya michezo, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuratibu na kusimamia shughuli za michezo nchini ikiwemo kukamilisha uhuishwaji wa sera ya maendeleo ya michezo mwaka 95. Aidha, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, miundombinu na vifaa vya michezo katika shule teule za michezo nchini itaboreshwa pamoja na kuendelea kutoa mafunzo ya taaluma za michezo katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Ili kufikia malengo yake, wizara itaendeleza mahusiano mazuri iliyoanzisha na wadau ikiwemo sekta binafsi katika kutunza na kuendeleza michezo na miundombinu yake. Mfano ni uhusiano kati ya wizara na kampuni ya Azam ambayo katika maandalizi ya michuano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, kampuni hiyo iliruhusu kiwanja chake kutumika na kukifanyia ukarabati mkubwa ili kukidhi viwango vya kimataifa. Mfano mwingine ni kampuni ya SportPesa iliyoingia makubaliano na wizara kuweka nyasi mpya uwanja wa Taifa na kusimamia utunzaji wake kwa kipindi cha miaka miwili, kuandaa SportPesa Super Cup kila mwaka kuanzia mwaka 2017 na kuwezesha klabu ya ligi kuu ya Uingereza Everton FC kushiriki katika fainali za kikombe hicho. Na sasa tuko kwenye maandalizi ya kuikaribisha timu ya Sevilla inayoshiriki ligi kuu ya Hispania La Liga kuja nchini mwishoni mwa mwezi Mei kucheza mechi moja ya kirafiki na kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania. Wizara yangu itashirikiana kwa karibu na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kufanikisha ziara hiyo. Vile vile, kampuni ya MultiChoice Tanzania kupitia programu yao inaitwa Project National Anthem kwa miaka mitatu sasa inadhamini mchezo wa riadha ambapo kumekuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kumwezesha mkimbiaji wetu Alphonce Simbu ambaye amepata mafanikio katika riadha ikiwa ni pamoja na kushinda medali ya dhahabu katika Mumbai Marathon mwaka juzi. Kampuni hii pia imedhamini timu ya taifa ya mbio za nyika iliyoshiriki katika mashindano ya dunia yaliyofanyika mwezi Machi mwaka huu nchini Denmark na kutuwezesha kama nchi kupeleka timu kubwa zaidi katika mashindano haya katika historia. Aidha, natoa shukrani maalum kwa wafanyabiashara wawili, Mzee Reginald Mengi, mwenyekiti wa makampuni ya IPP, na Mzee Subash Patel, mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI, kwa msaada mkubwa waliotoa kwa timu yetu ya taifa ya vijana na kwa wizara. Mzee Mengi ni mlezi wa Serengeti Boys ambaye anaelea timu hii kwa hali na mali. Ushiriki wetu kwenye kombe la COSAFA kwa kiasi kikubwa uliwezeshwa na mlezi Mzee Mengi. Mzee Subash Patel yeye ametupatia katoni 11,000 za maji na juisi. Ametoa kwa maafisa wa CAF vyumba 27 vya kulala na vingine kufanyia kazi katika hoteli ya nyota 5 ya Sea Cliff kwa kipindi chote cha mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 AFCON U17, na ameturuhusu kuweka timu za nchi tatu hoteli ya White Sands kwa siku 14 bila malipo. Nikishindwa kutambua mchango huo mkubwa katika hotuba yangu, basi nitakuwa nanyemelea au nanyemelewa na roho ya kichawi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nizishukuru kampuni za Sahara Energy na Engen kwa msaada wa mafuta ya magari yote yanayotumika katika mashindano ya AFCON Under 17. Aidha, nimshukuru msanii Rayvanny kwa kuitangaza timu ya taifa Taifa Stars na pia kujitolea kutumbuiza katika ufunguzi wa mashindano ya AFCON U17. Hii ndio spirit tunaitaka kwa vijana wetu wasanii. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Michezo ya Taifa BMT litaendelea kusajili vyama na mashirikisho ya michezo, kuratibu na kusimamia ushiriki wa timu ya taifa katika mashindano ya kimataifa ikiwemo All Africa Games, Olympic na East African Community Games, na kutoa mafunzo ya utawala bora kwa viongozi wa vyama vya michezo na kuratibu chaguzi za vyama vya kitaifa kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2019/20. Mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019/20 wizara inatarajia kukusanya jumla ya shilingi milioni 959,905,000 kupitia vyanzo vyake vinavyokusanya kupitia idara ya habari maelezo na idara ya maendeleo ya michezo. Aidha, kwa upande wa taasisi saba zilizo chini ya wizara, kiasi kinachokadiriwa kukusanywa ni jumla ya shilingi bilioni 37 milioni 324 804 elfu. Matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019/20 wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 483 na 73 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 6 tu, bilioni 6. Kiambatisho namba 13 kinabainisha mgawanyo wa bajeti ya wizara kwa idara na vitengo, taasisi chini ya wizara na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutekeleza majukumu ya wizara katika mwaka 2019/2020, naomba sasa bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 2019/2020 ya jumla ya shilingi bilioni 30 milioni 879 483 elfu. Kati ya fedha hizo mishahara ni shilingi bilioni 15 milioni 483 na 73 elfu. Matumizi mengineyo ni shilingi bilioni 9 milioni 396 410 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 6. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 2018/19 yalichangiwa pia na ushirikiano ambao wizara iliupata kutoka kwa wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na Jamhuri ya Watu wa China, Japan, Korea Kusini, Morocco, Norway, Sweden, Ujerumani na Urusi. Wadau wengine ni Umoja wa Mataifa, hususan Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO na Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Japan JICA, pamoja na Umoja wa Ulaya EU. Wengine ni Azam TV, benki za CRDB na NBC, kampuni ya Coca-Cola, MultiChoice Tanzania Limited na Baki Africa, Shell Tanzania, kampuni ya bia Serengeti SBL, Sport Pesa, Star Times, IPP, Shabiby Line Bus Service, Clouds Media Group, Oxaf na wengine wengi. Kwa niaba ya wizara, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau hawa na kuwaomba kuendelea kushirikiana na wizara katika kuziendeleza sekta zake za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru waandishi wa habari, wana michezo na wasanii kwa mchango wao katika kufikia mafanikio ya wizara. Aidha, ninaishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Press A kwa kuchapa hotuba hii kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi na kwa Mheshimiwa Spika na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.habari.go.tz au www.wananchi.go.tz na www.tanzaniangovernment.blogspot.com. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.